Nyama inazidi kuwa ngumu kwa timu ya taifa ya Tanzania yenye inaitwa Taifa Stars. Yaani hapa imelazimishwa sare ya tasa dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia. Na hapa ilikuwa katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa ufunguzi, ambapo dimba la Benjamin Mkapa lililopo Dar es Salaam maeneo ya Temeke, ni katika mchezo wa ufunguzi ambao ni wa kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika, yani AFCON 2025. Hapa Taifa Stars, yani timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia, ambapo mpaka dakika ya 90 matokeo yamekuwa ni 0-0, yani nunge kwa nunge. Taifa Stars imelazimishwa sare ikiwa nyumbani. Maswali ni mengi sana kwa Watanzania wakijiuliza kama kwetu tumewashindwa, je, kwao tutatoboa? Na Stars imebakisha mechi 5 tu kwenye kundi H, ambapo kutafuta nafasi ya kucheza AFCON 2025 ambayo itafanyika Morocco. Na timu ambazo zimebakia ambazo zitakuwa zinategemea kupambana na Taifa Stars ni pamoja na DR Congo ambayo itakuwa imebakiza mechi ya nyumbani na ugenini, lakini pia Guinea ambao pia wamebakiza mechi ya ugenini pamoja na nyumbani, wakati Ethiopia wamebakiza mechi ambapo sisi wa Tanzania tutaondoka kwenda Ethiopia kwa ajili ya marudiano, na hapo baada ya mechi zote itakuwa imeshabainika kwamba ni nani anatakiwa kutoboa kwenda kucheza katika kombe la mataifa la Afrika, yani AFCON. Wakati huo matokeo ya leo ilikuwa Comoros dhidi ya Zambia wametoka suruhu ya 1-1. Wakati huo Libya pamoja na Rwanda pia wametoka suruhu ya 1-1. Wakati Sudani na Niger, Sudani ameshinda goli 1 akiwa nyumbani, Niger ameshindwa kwa 0 akiwa ugenini. Comoros yeye alikuwa nyumbani, wakati huo Libya pia alikuwa nyumbani na wamesuruhu wote. So kitu ambacho tunakitegemea kwa sasa ni muujiza wa Mungu ambao utasaidia Taifa Stars wakapindue meza ugenini, lakini pia kuomba matokeo mabaya ya Congo, Guinea Bissau na sisi tuje kupindua meza katika mechi ya marudiano. So ni kuombe ubonyeze neno subscribe katika maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zitakuwa zikitumwa hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.